Ambao uko nao pale juu, mmoja unacheza naye, mwingine ana mechi nyingi kushinda wewe. Lakini bado Mzize anastahili pongezi sana msimu huu. Haijalishi nani atakuwa top scorer wa ligi. Unajua Mzize msimu wa kwanza alifunga magoli 5 aliposajiliwa Yanga, na Mayele yupo hiyo ujue. Msimu wa pili kafunga magoli 7 ambao Aziz Ki anakuwa top scorer. Msimu huu ana 13. Kwa kama unachora graph na ni mtu kidogo wa hesabu na nini, unaelewa kwamba ni mtu anaelekea wapi.
Inapanda.
Yaani 5, 7, sasa hivi 13 na bado mkono umeshika kalamu, maana msimu haujaisha.
Ndio.
Inaweza ikaongezeka kwenda juu zaidi. Kwa hiyo ni mara chache sana kuona vijana wanaochipukia alafu wakawa na hiyo consistency. Yani kila msimu wanakuwa bora kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo kwa Mzize kwangu mimi huu ni moja kati ya msimu mzuri sana kwake. Haijalishi mwishoni kiatu kitaenda kwa nani, lakini ni moja kati ya msimu mzuri kwa sababu unajua bado goli moja adabu magoli aliyofunga msimu uliopita. Akifunga 14 tu anakuwa amedouble yale 7 ya msimu wa mwaka jana, na ameendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kiwango kizuri. Kinachonifurahisha ni kwa sababu ni mchezaji pia Mtanzania, kwamba unaona hapa shughuli ipo. Kwa hiyo unapambana huku na Mzimbabwe, huku na Ivory Coast, sijui yani una yeah, kwa hiyo unaona kwa ni kitu ambacho kwa kweli kwanza anatutoa kimasomaso kama Watanzania kwamba striker Tanzania wapo wa kufunga.
Ivory Coast, Share.
Yeah.
Sawa, lakini Yanga kama wana taswira za ubingwa, wenyewe wanakuambia wanachohitaji ni kushinda mechi zao zote, amwangalii nani ambaye anakuja nyuma yao. Kwako wewe pengine kwa namna ambavyo mwenendo wao ulivyo inakupa picha hiyo?
Sasa unajua Yanga amechukua ile kombe mara tatu mfululizo.
Ndio.
Ndo anaongoza ligi. Sasa ukisema uwaoni kama wanachukua ubingwa kidogo unaweza kawa
Ukajicheka.
sio tu kujicheka, yani utakuwa labda sijui una matatizo ya namna gani, kwa sababu hata kichaa hawezi kukubali kuondoa Yanga kwenye ubingwa, kwa sababu wote kwenye ile ligi wakicheza mechi wakalingana na Yanga bado Yanga ataongoza. Yani wote wakicheza na wakashinda bado Yanga atakuwa anaongoza. Yani watu wakitai michezo Yanga bado ataendelea kuongoza kwa alama moja, kama wao wote michezo yao watashinda.
Moja.
Kwa hiyo automatically huwezi kumuondoa kwenye ubingwa. Alafu idadi ya michezo iliyobaki ni michache sana, ni michezo minne nadhani imebaki. Ni minne tu imebaki ambao watimize. Mchezo wa 26 kwa Yanga eh?
Yeah.
Kwa bado michezo minne.
Mchezo wa 26 bado michezo mitatu wanasema, huo wanne wao wameukataa.
Sasa hilo kidogo mimi najiweka pembeni. Mimi nabaki na idadi kwamba ligi michezo 30.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wamecheza michezo 26. Kwa hiyo mimi nahesabu kwamba bado minne.
Michezo minne.
Haya mengine mpaka atakapotolewa maamuzi na wenye mamlaka.
Unaiona ligi ikienda kutamatika kwa michezo 29 upande wa Young Africa? Kwa mwenendo huo sasa hivi.
Napitia pitia kanuni sioni. Sioni kama mechi zitaisha 29.
Hakuna kifungu kinachosema hivyo.
Inabidi kidogo, unajua uzuri wa kanuni zetu za ligi zinaruhusu kukopa. Yani iko wazi kama unaona kanuni zako hazijitoshelezi unaenda CAF.
Okay.
Unaenda za CAF, kama hazijitoshelezi unaenda za FIFA. Ndio uzuri wa mpira. Kwa kama kifungu huku hakuna kule kipo tutaona, lakini mimi binafsi nitafurahi mechi ikichezwa.
Sawa bwana, mimi na swali moja la mwisho. Yanga washaanza kumtoa MVP wao wa msimu. Michezo imechezwa mingi sana, michezo michache sana ambayo imesalia. Kwako pengine una tayari una mtu ambaye umemwona bora zaidi msimu huu toka kuanza mpaka sasa hivi?
Kwa Yanga au kwa ligi?
Kwa ligi nzima. Kwako ukipewa nafasi kumpendekeza nani awe mchezaji bora wa msimu?
Wako wengi, wako karibu 10.
10. Teue mmoja katika 10.
Siwezi kumteua kwa sababu hawachezi nafasi moja.
Wawili katika 10.
Bado ni wachache.
Nani na nani ambayo yupo wa juu juu kwako?
Sasa wako 10, wako wamelingana. Sasa kuwataja kidogo kwa sababu bado kwa bahati mbaya sana mimi niko kwenye kamati ya tuzo.
Wa kwanza. Okay.
Kwa hiyo siwezi
Hawezi kutoa za ndani.
za ndani kwa sababu haijakaa, hamna kikao kilichokaa kuamua. Kwa hiyo hakuna siri yoyote, lakini mimi nimechuja kwangu nimepata kama 10. Sasa kwa sababu ni mjumbe mimi nitawakilisha kwenye kamati. Maamuzi yatakayotoka ndo hayo. Lakini siwezi kutaja kwa majina kwa sababu ya hiyo. Ningekuwa sipo ningependekeza, ningesema bana mimi nadhani fulani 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 wanafaa katika hawa 10, akitoka yoyote hapa anafaa. Kumtaja mmoja si kweli, kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu kafunga magoli mengi, mwingine katoa assist nyingi, mwingine ana clean sheet nyingi. Sasa unako, yani kwa mfano clean sheet na ufungaji unawapambanishaje?
Kwa viwango tofauti.
Kwa sababu nafasi na nini. Kwa hiyo kumteua mmoja huwa ni ngumu. Ambao wameshakaga kwenye kamati za kuteua mshindi wa kitu chochote wanaelewa ugumu wake. Huwa shughuli haiwi nyepesi.
Sawa, shukrani sana.
Asante.